Imesisitiza kuwa itaendelea kufanyia tathmini juu ya suala zima la kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KKKK, katika elimu ya awali na msingi, ili makosa na changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wake iweze kupatiwa ufumbuzi wa kudumu. Kuringe Mongi anaarifu zaidi.
Nia hiyo ya serikali imetolewa mjini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Bibi Maimuna Tarishi wakati alipokuwa akifungua kikao cha kazi kuhusiana na mradi wa tafiti za kuboresha yaani KKKK zinazofanywa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Dodoma, Dar es Salaam na Sebastian Kolowa.
Tumeweka msisitizo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba watoto wetu katika hatua za awali, kwa maana ya madarasa matatu ya mwanzo, basi wajue kusoma, kuandika na kuhesabu, ili baada ya hapo sasa wanaoendelea kwenye madarasa mengine basi wanapata mafunzo ya aina nyingine kama sayansi, jiografia na kuendelea.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma yaani UDOM Profesa Idris Kikula amefafanua kuwa vyuo vikuu vimeamua kufanya utafiti huo kwa kuwa bila kufanya hivyo hata wanafunzi wa elimu ya juu nao wataweza kuathirika na kuzalisha wasomi wasio na sifa.
Kama elimu ya msingi haiwi kweli msingi, hata elimu ya juu itayumba. Kwa hiyo matokeo ya kuboresha elimu ya msingi yatakuja kujitokeza mpaka kwenye vyuo vikuu. Kutokana na mradi huu ambao tunaozungumzia hata leo, utakuta vitabu vimeshaandikwa.
Mapema akitoa taarifa mbele ya katibu mkuu, mratibu wa mradi huo Profesa Flora Fabian amesema tafiti zitakazo gharimu shilingi bilioni 2.8 zitaangalia maeneo ya kujifunzia, vifaa vya kujifunzia na mazingira ya kufundishia, ambapo akafafanua jinsi wanafunzi wa utafiti walivyopatikana.
Na tulitumia mtindo unaitwa double blind. Yaani sisi kulikuwa na secretariat ambayo iliweka zile concept note bila kuweka majina. Na sisi wakati tuna evaluate pia tuli evaluate bila kuweka majina yetu. Kwa hiyo pale mwishoni secretariat iliweza kucompile na tukaangalia kutokana na score, highest score, tukapata zile za juu kabisa 10.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.